Nairobi.
Wakati huo huo, Rais William Ruto ameapa kuendelea na mpango wake wa matozo ya ada ya nyumba licha ya uamuzi wa mahakama wa kusitisha ada hizo. Uamuzi huo umetolewa na mahakama ya rufaa ambayo imesema kuwa ada hizo ni kinyume cha katiba. Uamuzi wa mahakama ya rufaa umejiri siku chache baada ya kikao kati ya rais na jaji mkuu Martha Koome kuhusu madai ya idara ya mahakama kusambaratisha utendakazi wa serikali. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Hajui hapa kuna ufisadi inaendelea mahakamani. Sijui kama tunaelewana.
Rais William Ruto kwa mara nyingine ameeleza msimamo wake kuhusu uamuzi wa mahakama ya rufaa wa kusitisha matozo ya ada ya nyumba. Akizungumza eneo la Kiutine, kaunti ya Meru siku ya Ijumaa, rais alisisitiza kuwa licha ya uamuzi huo alikuwa na uungwaji mkono wa kutosha kutoka kwa Wakenya ambao wanasema wana usemi kuliko uamuzi wa mahakama. Ametetea mpango wake wa nyumba za bei nafuu akisema unatatua changamoto za ukosefu wa makazi kando na kutoa ajira kwa mamilioni ya vijana nchini.
Mimi nataka niwaambie wale wameenda kotini ati kuzuia hii mpango ya housing. I want to tell them there is no greater public interest than the employment of millions of citizens.
Kwenye uamuzi uliotolewa Ijumaa, mahakama ya rufaa ilikubaliana na uamuzi wa awali wa mahakama kuu kuwa matozo ya ada ya nyumba yalikuwa kinyume na katiba na kwamba hakuna mwongozo thabiti kisheria wa kuidhinisha ada hiyo.
I want to say, for the avoidance of doubt, we are already making the law that the court authorized that we go and make the law. They should have given us a chance to complete the law.
Kwa kile kinachoonekana kama mwamko mpya wa malumbano kati ya idara ya mahakama na upande wa serikali, Rais Ruto amesisitiza kuwa hana nia ya kusitisha mpango huo kwa vyovyote vile.
And we are going to go forward with making sure that we create opportunities for jobs for the young people of our country, because that is what the people of Kenya want. That is the right thing to do, and that is where public interest is.
Uamuzi huo wa mahakama ya rufaa umepokea ukosoaji mkubwa kutoka kwa wanasiasa wanaoegemea upande wa serikali. Wameapa kubuni sheria zingine zitakazoendeleza mpango huo.
Na sisi kwa bunge tutatekeleza wajibu wetu wa kuunda sheria, tutengeneze sheria mpya ili mpango ya housing iendelee vile wananchi wa Kangeta wamesema. Tumesema iendelee.
Na hii now it is now a setback because Kenya Kwanza in the manifesto ilikuwa part of affordable housing ilikuwa ndani. So by halting, by the court stopping, this is now halting the whole process.
Hata hivyo, hii sio mara ya kwanza kwa idara ya mahakama kukumbana na pingamizi kutokana na uamuzi wake. Ni juzi tu ambapo Rais William Ruto na viongozi wengine serikalini walitoa madai kuwa baadhi ya majaji nchini walikula hongo ili kusambaratisha miradi ya maendeleo ya serikali. Matamshi ya rais yalijiri baada ya msururu wa uamuzi kotini wa kusitisha miradi ya serikali ikiwemo huu wa matozo ya ada ya nyumba na ule wa bima ya afya kwa jamii ambao uliidhinishwa baadaye.
Mheshimiwa Rais, nataka nikuambie tutaheshimu ule uamuzi wa mahakama. Vile mahakama imesema leo, mahakama ya rufaa, tutaheshimu uamuzi wao.
Mapema wiki hii, Rais Ruto alifanya kikao na Jaji Mkuu Martha Koome akiwa na lengo la kutatua mzozo uliokuwa kati ya idara ya mahakama na upande wa serikali, hasa tetesi za ufisadi kwa idara ya mahakama. Mkutano huo hata hivyo ulikosolewa na wanasiasa wa upinzani na chama cha mawakili nchini LSK wakisema serikali ilikuwa inaingilia utendakazi wa mahakama. Clement Masombo, KTN News.
Na kwenye pigo jingine kwa serikali ya Kenya Kwanza, mahakama imesitisha